Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Awwalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala, leo ni kwa mara nyingine tunakutana katika kupeana yaliyokuwa mazuri kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Ama mada yetu leo hii inasema rutubat fi rahmi. Leo tutaongelea ubichi unaopatikana katika kizazi unasababisha kushuka kwa maji katika sehemu za siri za mwanamama. Yaani wapo akina mama waliopatwa na mtihani kama huo, anakuwa anatokwa na majimaji katika sehemu zake za siri, kitendo ambacho hakimuweki katika hali iliyokuwa nzuri ya kujiamini na kadhalika. Sasa leo tutaongelea jambo hili, naamini kwa huruma yake subhanahu wa ta'ala tutaenda kupata yaliyokuwa ni makubwa na matukufu yake subhanahu wa subhana. Na leo katika darasa hili tutaendelea kumnukuu mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal alipoelezea katika kitabu chake kinachoitwa Tibb Shaabi, alipoelezea tatizo hili la rutubat fi rahmi, ubichi unaoanzia au wenye asili ya kuanzia katika kizazi, ambao ule unakuja kuleta tatizo la utokwaji wa majimaji sehemu za siri kwa mwanamama. Lakini tatizo lipoje? Mwanachuoni anaanza kusema tashku adida minan nisai wal fatayati min wujudi layan bimintaqati almahbal wa nuzuli almiyah. Anasema akina mama wengi sana wamekuwa wakishtakia hali hii, na mabinti wengi pia wamekuwa wakishtakia hali hiyo, min wujudi layan, yani kwa kupata kitu kinachoitwa layan. Yani layan ni neno fupi ambalo linaloelezea kwamba ni neno la kitaalamu kwamba ushukaji wa maji kutoka katika njia za sehemu za siri za mwanamama. Anasema bimintaqati almahbal wa nuzuli almiyah, sehemu za siri za mwanamama na kutokwa na maji. Duna an yaarifina bisabab, duna an yaarifina asbab, tena pasina kujua sababu inampelekea hali hiyo. Yani mwanamama anashindwa kujua tatizo lililopelekea yeye sehemu zake za siri kuwa zinatokwa na maji mara kwa mara, au binti anashindwa kujua sababu inampelekea yeye sehemu zake za siri kuwa zinatokwa na maji mara kwa mara. Wala budda an nashira ila anna rutubat almahbal laha adida min alasbab, wa hadha ma sanuwaddihuhu bilmaqal. Anasema mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal kwamba kwa tatizo hili vile vile inatakiwa tuelekeze ni namna gani tatizo hili linapelekea akina mama kutokwa na maji sehemu za siri na kumfanya mwanamama au binti kushindwa kupata ule kujiamini kwake sehemu yoyote anapokuwepo. Ingawa tatizo hili linapelekewa au linasababishwa na mambo mengi yaliyopo nyuma yake. Kwa hiyo mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anaelezea limaarifati kaifiyati nafad hadhihi almushkila, tutakapojua namna ya kuweza kuliondosha huu mushkil au hili tatizo, bikhasatan nuzuli almiyahi alamr alladhi yusibu an-nisa'i biba'd jurh. Asema kwa namna ambayo akina mama yanawapelekea matatizo haya kupatwa na utokwaji wa maji maji sehemu zao za siri kwa sababu wengine ya majeraha katika miili yao. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo akina mama wengi wamekuwa wakishtakia tatizo hilo. Kulla hadha kad yuaddi lita'arudin ila mudha'afati udda. Kwa katika hali ya namna hiyo jambo hili limekuwa likiambatana na mudhaafati, mambo mengi sana ndani yake yanayopelekea hali za namna hiyo. Idhi lam tualiji almushkil, na kama tutaweza kuwa hatukuweza kulitibia hili tatizo, hii mushkil, basi panaweza pakatokea mambo mengine mengi, bikhasata in kana sababu huwa wujudu mardhi muayyan au adawi.
Hasa hasa kama tutashindwa kulitibia tatizo hili, ikiwa tatizo lenyewe limepatikana kwa kusababishwa na maradhi kadha wa kadha, tena maradhi yenyewe yenye kutambulika, lakini pia ikiwa ni tatizo linalokuja kwa sababu tu ya kawaida tu ya mwanadamu mwenyewe kwamba ndio maumbile yake yalivyo, pia itakuwa ni tatizo. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anaendelea kusema, ma hiya a'radi nuzuli almai min almahbal. Sasa ni zipi dalili zinazoweza kumpelekea mtu kujitambua ya kwamba yeye ana tatizo hilo? Mwanachuoni, na mimi naendelea kumnukuu, ni mtaalamu sana huyu wa mambo ya tiba za sunna, anasema in kana almau dhu launi shaffaf wa biduni aya rawaihun wala yatasabbabu fi shu'uri biharqani au raghba fi lhukka, ikiwa kama maji hayo yanayotoka yakiwa ni ya rangi ya kawaida au yakiwa hayana harufu yoyote ile yale maji, au kama yakiwa hayana hayaleti, yani hayaambatani ya kumfanya huyu mtu kuwa anajikuna kuna sehemu za siri, ikiwa kama ni tofauti na hivyo, hajikuni wala hayana rangi kali sana wala hayana harufu kali sana hayo maji, anasema fahadha ma'u tabi'i falaysa hunaka ayatun wa'i lilqalqi, anasema hayo maji ni maji ya kawaida tu ya kimaumbile tu, na wala mwanamama asishtuke sana na kuona kwamba ni tatizo kubwa sana linaweza kuzalisha maradhi makubwa sana. La, haya ni maji ya kawaida. Lakini anasema walakin, lakini hunaka ba'dhu halat allati la tu'tabaru fiha nuzul alma'i min almahbali shay'un ghayru tabi'i. Anasema lakini sasa ipo hali ambayo inatambulika ya kwamba ndiyo inayopelekea kutokwa maji maji mwanamama sehemu za siri, ambayo ni maji yasiyokuwa ya asili ya kawaida. Nayo anasema wadhalik bitilka alhalatu talia, na hayo maji yanayoweza kuwa natoka kwa mwanamama sehemu za siri yasiyokuwa ya kawaida yanakuja kwa hali hizi zifuatazo. Nisikilize dadangu, kama na wewe ni muhanga wa jambo hili, basi tujue namna gani ya kujinusuru kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana na mimi kwa kumnukuu mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake kinachoitwa Tibbu Shaabi, basi nimeweza kukusanya maelezo yake haya mtaalamu huyu, lakini pia nimeweza kukusanya tiba za watafiti wa aina mbalimbali za kuweza kukomesha tatizo hilo la mwanamama kutokwa na maji maji sehemu za siri katika hali ambayo isiyokuwa ya kawaida. Na ndipo nikakuletea tiba hii inaitwa Ratbu Rahmi. Dawa hii inaitwa Ratbu Rahmi. Kwa hiyo hata na wewe ukiwa ni muhanga wa tatizo hilo, naambie shekhe, nahitaji dawa ya Ratbu Rahmi, basi utaipata na itaenda kuondoshea matatizo yako kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Mwanachuoni anaeleza hali hizi zikiwepo, basi hiyo ni tatizo kubwa sana katika maisha. Anasema moja dalili ya kujitambua kwamba wewe ni muhanga wa matatizo hayo, anasema taghayyuru launu fil ma'i au launi lifrazati ani launiha at-tabi'i walladhi yakunu abyad au shafaf. Mwanachuoni anasema ni mabadiliko ya muonekano uhalisia wa yale maji yanayotoka kwa kuharibika rangi yake yale maji, na utokaji wenyewe unakuwa unatoka si katika hali ya kawaida ya yale maji ya kawaida tu. Kwa mwanamama mwingine huwa anatoka toka tu na maji, lakini maji ambayo ni ya kawaida yasiyokuwa na matatizo. Sasa haya yanakuwa ni tofauti na ule utokaji wenyewe, na hata rangi yake inakuwa sio ya kawaida, ama inaweza ikawa na weupe uliopita kiwango, au yakawa ni maji ambayo ni shafafu ambayo yamechanganyika kwa rangi yake na muonekano wake na ule utokaji wake. Hii ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba wewe una tatizo katika kizazi chako, ambapo hicho kizazi kilichopata tatizo ndicho kinachopelekea wewe kuwa unatokwa maji sehemu za siri, maji yasiyokuwa ya kawaida, na yanakuacha ukiwa hauna furaha wala kujiamini. Ama dalili ya pili nasema huduthu taghayyuru fi zawjati wal qiwami, ni mabadiliko tu ya mke katika maisha yenu ya ndoa.
Anaweza akapata mabadiliko ya kadha wa kadha, mambo ambayo yanayopatikana katika ndoa ikampelekea hali kama hizo. Zipo sababu nyingi zinazopelekea hali za namna hiyo katika ndoa za watu. Inshallah tutaendelea kuzibainisha kadri darsa linavyozidi kuendelea. Ama dalili nyingine tunasema shuuru biharqani haithu nuzuli alma, ni mama kuwa na hisi harqani, yani yale maji yakitoka yanatoka yakiwa ni ya umotomoto. Maji yanakuwa ni ya umotomoto wakati yale maji yakiwa yanashuka. Hii ni dalili ya kujitambua kwamba kizazi chako sasa kimeshakuwa na shida, au nyumba yako ya kizazi imeshakuwa na shida, inapelekea sasa sehemu zako za siri kuwa zinatokwa tokwa na maji maji. Lakini pia dalili nyingine tunasema raghabatu fi hukka hina wujudi almai, ni kupenda kujikuna. Mtu huyu anapenda kujikuna sana wakati yale maji yanapokuwa yakitoka, yanatoka katika hali ya muwasho, na mama au dada au binti anashindwa kujizuia, unakuta anaanza kujikuna sehemu zake za siri, ni kwa sababu ya hali za namna hiyo. Hiyo ni dalili za kukutambulisha wewe tu kwamba una tatizo katika kizazi chako. Sasa ma hiya asbabu, ni zipi sababu zinazopelekea dada huyu au mama huyu kuwa anatokwa na majimaji sehemu za siri? Ni zipi sababu? Mamangu nisikilize kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe uweze kuipata dawa hii inaitwa Rutabu Rahmi. Rutabu Rahmi. Niambie tu shekhe, naitaka Rutabu Rahmi, itaenda kuondoshea tatizo hilo na utabakia mama ambaye unajiamini kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Popote sehemu yoyote utakwenda, utakaa na utainuka bila kupata aibu ya aina yoyote. Mwanachuoni huyu anasema moja ya sababu inayopelekea mama kuwa na hali za namna hiyo au dada kupata hali ya namna hiyo, tunasema al-iltihabatu al-mahbaliya imma bisababi adawi al-mikrobatiya, wa hadha al-mushkila tu'tabaru sha'i'atan athnai fitrati al-hamli. Mwanachuoni anasema hili sababu ya kwanza ni kupatikana maumivu makali katika sehemu za siri au katika mlango wa siri wa sehemu za siri za mwanamama. Ima hiyo sababu ya maumivu bisababi la adawi, kwa sababu ya adawi, ya mambo tu ya kawaida kawaida haya ya kimaisha, ikampelekea kuwa katika hali za namna hiyo, kama wale wanaopanda mabaiskeli, kama wale sijui wanacheza michezo, ikampelekea akawa anapata maumivu makali chini sehemu za siri. Wa imma almikrobatia, imma ikawa ni kwa sababu ya mikrobat, yani virus, virusi fulani, virusi wa sehemu za siri wakamsababishia hali za namna hiyo. Sema na hali hii inapelekea kuwa ni sababu ya kuanzilisha hali ya namna hiyo ya mama huyu kuwa anatokatokwa na maji sana sana na mara nyingi wakati mama anapokuwa katika hali ya ujauzito. Lakini pia sababu nyingine inayompelekea mama kuwa katika hali ya namna hiyo tunasema isabati bimaradhi silani, wa huwa ibaratun an ahadi al-amrad allati tahduthu bisababi ta'arrudhu jihazi tanasili adawi al-mikrobati. Anasema moja ya sababu nyingine ni moja ya kupatikana kwa maradhi ya sailani, dada au mama kupatwa na maradhi ya sailani. Na hii maradhi ya sailani ni ibara mojawapo ya kupatikana kwa maradhi tahduthu bisababi taarudhu jihazi tanasili aladawi, ni kwa sababu ya kutokea mfinyano au mgandamizo wa misuli ya sehemu za siri, misuli ya mishipa ya sehemu za siri kwa mwanamama, au pia kwa sababu ya mikrobat, kwa sababu ya bakteria. Fayatba'uhu khuruju kathiri min alifrazati mimma yatasababu fi harqani wa huka. Katika hali ya namna hiyo itampelekea mwanamama huyu kutokwa sana na majimaji, ifrazati zile, yale majimaji kutoka toka sana, ambayo itampelekea mama huyu kupata harqani na atapata huka, yani atapata harqani kwa maana ya kuungua ungua, yani maji ya umotomoto, au kupatwa na huka, maana yake kujikuna sana mama huyo sehemu za siri. Ama sababu nyingine inayopelekea mama kuwa katika hali ya kutokwa na maji sehemu za siri, anasema natijati litanawuli hububu mani alhamli, ni matokeo rasmi ya mama kutumia vidonge vya kuzuia uzazi, vya kuzuia mimba.
Hiyo inampelekea mama huyu kuwa anatokwatokwa na maji sana sehemu za siri. Ama sababu nyingine tunasema isabati bimaradhi sukari, ama sababu nyingine ni kupatwa na maradhi ya sukari. Ama sababu nyingine anasema isabati udwi at-tanasili bi ba'd al-fitriyat, ni mtu kupatwa na baadhi ya kupatwa viungo, yani vile viungo vyake vya uzazi kupatwa na baadhi ya fitriyat. Hiyo ni kitaalamu zaidi. Lakini pia anasema sababu nyingine taati aqaqiri yujadu biha nasabatun aliya min al-kurtizun au tanawulu ba'd al-madadat al-hayawiyya allati tusabbibu fi nuzul al-ma'i min al-mahbal. Mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal anatoa sababu ya mwisho ambao nami leo nitafungia hapo kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya mwisho ya mwanamama inayompelekea kutokwatokwa na maji sehemu za siri, anasema ni kutumia au ni matumizi ya vidonge ambavyo vimesheheni sana minal kurutizun, vimesheheni sana madini au vitamins vya kurutizon au tanawulu baadhi madadat alhayawi, au pia inawezekana kwa sababu mama huyu ametumia dawa za antibiotiki zenye kuwa na mambo mengi sana, allati tusabibu fi nuzuli almai min almahbal, ambazo zitampelekea sana mama huyu kuwa anatokwatokwa na maji sana sehemu za siri. Kwa hiyo utumiaji wa dawa kwa wingi sana zenye antibiotiki, lakini pia utumiaji wa vidonge ambavyo vyenye cortisone ndani yake inampelekea mama huyu kuwa anatokwatokwa na maji sehemu za siri, kwa sababu katika kizazi chake tayari pameshakuwa na unyevunyevu ambao usiokuwa wa kawaida. Ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi tabaraka wa taala nimekuletea hili na mimi nimemnukuu mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal, na wewe fanya marejeo katika kitabu chake kinachoitwa Tibb Shaabi. Mwanachuoni huyu ambaye ametunga kitabu hicho na amekielezea, na tiba zake alizoziweka huko ni ghairi kimiaiya, ambazo zimepukana na kemikali za aina yoyote. Na moja ya dawa hiyo ni hii inaitwa Rutabu Rahmi. Hii ni dawa za kisuna, dawa za kiasili, dawa za mbadala ambazo hazina kemiko za aina mbalimbali, wala hazijasheheni cortisone, wala hazijasheheni zile madadatul hayawi, bali ziko vizuri kabisa na hazina madhara ya aina yoyote. Kwa hivyo mama, itumie dawa hii ikiwa na wewe jambo hili litakuwa limekugusa kwamba na wewe unapatopatwa na ile hali ya kutokwatokwa na maji sehemu za siri, basi hii itakuweka katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Nikuage kwa kusema dumu fi raayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.